Tuko hapa kituo cha Mbezi cha mwendokasi kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii kuhusu ugonjwa wa Mpox, na hii tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama aliyotuagiza akiwa katika mpaka wa Namanga kwamba wataalamu wa Wizara ya Afya tushuke chini kwa wananchi kutoa elimu ya afya kwa ajili ya ugonjwa wa Mpox ili elimu imfikie kila mtu na kila mwanajamii. Tumekuta wanajamii au wananchi wote walio hapa, abiria, madereva wana shauku kubwa ya kujua kuhusu ugonjwa wa Mpox, na mwitikio umekuwa mkubwa sana. Tumeulizwa maswali mengi na watu wana dukuduku na madukuduku mengi, na tunafurahi kama Wizara ya Afya tumeweza kuwafikishia elimu wanayostahili na tumeweza kutoa sintofahamu zote na kuhakikishia kwamba nchi iko salama na kuhakikisha kwamba pia vile vile kwamba kila mwananchi na kila abiria na madereva na watumiaji wote wa vyombo vya usafiri wanaweza kuondoka wamepata elimu sahihi.
Sisi kama wakala tuko tunashirikiana na Wizara ya Afya kutoa elimu kwa wateja wetu, na kwa sababu sisi tuna watu wengi, na hasa inapobidi kwamba kuwa na kwenye msongamano kwenye vituo kuna watu wengi. Sisi lengo letu au jukumu letu kubwa ni kuwaelimisha abiria ili waweze kujikinga na ugonjwa huu, na njia ambazo tutatumia kusambaza ujumbe mbalimbali kuhusu ugonjwa huu ni pamoja na runinga, redio na mitandao ya kijamii. Na pia tutaweka mabango katika vituo vyetu ili kutahadharisha, na tutachukua hatua za kuwafanya abiria wetu wajikinge na ugonjwa huu.
Ugonjwa huu haujafika bado katika nchi yetu, lakini tunatoa wito kwa jamii kuchukua jitihada zote za kujikinga na ugonjwa huu kama vile kuepuka mikusanyiko ya watu, kuepuka kushikana pamoja na kugusa majimaji mbalimbali ambayo yanaweza kapelekea usambazaji wa ugonjwa huu katika nchi yetu.
Nashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania kutuwezesha na kututumia watu ambao ni Wizara ya Afya, wamekuja kutupa elimu kwa ujumla wananchi, madereva, makondakta na jamii husika kama Watanzania wenzetu. Tunawashukuru sana kwa kutuletea jambo hili, kwa sababu wengi tulikuwa hatujui na mwamuko pia tulikuwa hatuna, ila tunashukuru kwa kutuletea maelekezo, tutaweza kuzingatia kwa ufasaha zaidi, na endapo tutamuona mtu ana dalili kama hizo, basi tutajitahidi kuwasilisha taarifa sehemu husika.